Ulimwengu leo, ndugu zangu, uko hali ya taabani, ukianzia familia zinavyoporomoka, vijana wetu wamekosa mwelekeo, ndani ya dhehebu moja hakuna mwelekeo, ndani ya Uislamu hakuna mwelekeo, ndani ya ubinadamu na nchi nzima hakuna mwelekeo. Watu wote watafuta suluhisho. Mtanisamehe kidogo nitumie misamiati ya kisiasa. Sisi kwa mtazamo wa Madrasatu Ahlil Bait, BBI bora. Si tuko katika zama za BBI? Wajua maana ya kutafutwa kujengwa bridge, si maana bridge zimvunjika. Ndio hiyo hali inayoieleza ni alhub, an nuida binaa alinsani ala asasi alhub, turudi kumjenga upya mwanadamu katika misingi au katika msingi wa mapenzi. Akiungana na mtu aungane kimapenzi, akikhtalifiana na mtu akhtalifiane kimapenzi, akikosana na mtu akosane kimapenzi, akiungana na mtu aungane kimapenzi, hakuna shida. Tatizo haliko kwenye tuungane, hatuwezi kuungana. Tatizo haliko kwamba tuwe dini moja. Ay, suluhisho sio tuwe dini moja. Suluhisho sio tuwe dini madhhabi mamoja. Suluhisho sio tuwe chama kimoja. Suluhisho sio tuwe mrengo mmoja wa siasa. La, suluhisho yawe mapenzi yataendesha mirengo yetu ya kisiasa. Suluhisho yawe mapenzi yataendeleza migawanyiko yetu ya kimadhhabi. Suluhisho yawe mapenzi yataendesha migawanyiko yetu ya kitaasisi. Yakiwa yataendeshwa na mapenzi, basi hakuna tatizo. Kama tuko grupu 10, tuongeze ziwe 20. Lakini ikiwa asasul alaqa almabda ni nini? Alhub. Lakini kama hakuna hub, na tuondoshe vyama 10 tuweke kimoja, tutamalizana tu.